Naam, karibu tena. Hivi ndivyo ambavyo jana Wolper aliweza kusherehekea birthday ya mtoto wake wa kike anayefahamika kwa jina la Paris. Jana aliweza kutimiza miaka 2. Wao kama wazazi waliweza kumfanyia birthday, kuweza kualika ndugu marafiki wa karibu kwa ajili ya kuweza kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto huyo mdogo wa kike anayefahamika kwa jina la Paris. Jana alikuwa akitimiza miaka 2 na kuweza kufanyiwa birthday na wazazi wake wote wawili, Wolper pamoja na Rich Mitindo. Hii pia ni miongoni mwa kapu ambayo kuwapendwa sana kwa mashabiki kutokana na wao kuweza kudumu kwenye mahusiano mpaka leo hii tangu walipofunga ndoa, kuweza kula kiapo Rich Mitindo pamoja na Wolper, na hatimaye kuweza kupata watoto wawili katika ndoa. Mtoto wa kwanza ni wa kiume na waliweza kumpa jina la Mitindo JR, na mtoto wa pili ambaye ni wa kike ambaye ameweza kufanyiwa birthday siku ya jana kuweza kutimiza miaka 2. Mtoto huyu anayefahamika kwa jina la Paris, mtoto mzuri kabisa ambaye ndio huyu hapa. Mama yake Wolper aliweza kumtakia wishes zote, kuweza kumwombea kwa Mungu kukua vizuri katika maadili yanayompendeza Mwenyezi Mungu, pia kuweza kumpa afya bora kabisa mtoto wake huyu jana wakati wakisherehekea birthday ama siku ya kuzaliwa ya mtoto huyu wa kike wa mwisho anayefahamika kwa jina la Paris. Na ameweza kutimiza miaka 2 rasmi akiwa anasherehekea birthday hiyo, siku yake ya kuzaliwa, pamoja na wazazi wake wawili Rich Mitindo pamoja na Wolper. Kama unavyoona hapa, waliweza kupendeza kwelikweli na keki yao ilikuwa ni nzuri haswa, iliweza tia kwa kupendezeshwa na maandishi ya miaka ya mtoto pamoja na jina la mtoto la Paris. Mtoto huyo wa Wolper jana alikuwa akitimiza miaka yake 2 kuweza kusherehekea rasmi siku yake ya kuzaliwa. Jana paliweza kunoga kwelikweli katika moja ya ukumbi mkubwa ambao Wolper aliweza kukodisha pamoja na mume wake huyo Rich Mitindo kwa ajili ya kuweza kutimiza lengo la kuweza kumfanyia birthday mtoto wao huyo wa kike Paris, kuweza kusherehekea birthday hiyo siku ya kuzaliwa pamoja na ndugu na marafiki wa karibu ambao waliweza kuhudhuria hapo kwa ajili ya kuweza kusherehekea siku hiyo ya kuzaliwa ya mtoto wa Wolper. Na hapa Rich Mitindo ameweza kuwabeba watoto wake wote wawili, mtoto wa kwanza kabisa wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Mitindo JR na mtoto huyu hapa wa kike ambaye ndiye Paris mwenyewe. Siku ya jana aliweza kutimiza miaka 2 na kuweza kusherehekea kwa birthday yake, wazazi wake kuweza kumfanyia jambo kubwa la kuweza kusherehekea. Hawa ndio watoto wawili wa Wolper pamoja na wake huyo Rich Mitindo, kama unavyowaona kama mapacha vile wanafanana haswa, kaka na dada, JR Mitindo pamoja na Paris ndo hawa hapa, na wanapendeza kwelikweli, wanatupilia nguo nzuri pia kutokana na wazazi wao, nao wanajihusisha na mambo ya mavazi, hivyo lazima wao waweze kupendeza sana. Sasa jana jambo hilo liliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, kuonekana kwa watoto wawili wa Wolper wakiwa kama vile mapacha, yani wamefanana haswa kama vile wamezaliwa siku moja. Huu ni upendo mkubwa ambao umeendelea kuonekana katika familia ya Rich Mitindo pamoja na Wolper, kuweza kudumisha ndoa yao baada tu ya kuweza kupata watoto wawili ndani ya ndoa, mtoto wa kwanza wa kiume pamoja na mtoto wa pili wa kike. Na jana ndio ilikuwa siku rasmi kabisa ambayo Wolper pamoja na mume wake huyo Rich Mitindo waliweza kuungana kwa pamoja wakiwa kama wazazi za kumfanyia birthday mtoto wao huyu wa kike wa mwisho, mtoto ambaye kiukweli amekuwa ni trendi sana katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba mtoto huyo amefanana pia na mama yake huyo Wolper. Wolper anamuita kwamba mdogo wake ama pacha mwenzake kutokana na jinsi walivyofanana na mtoto wake huyo wa mwisho wa kike anayefahamika kwa jina la Paris. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na habari kubwa ya birthday ya mtoto wa Wolper anayefahamika kwa jina la Paris. Jana ameweza kutimiza miaka 2 na waliweza kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kusherehekea birthday hiyo. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Pia nikukumbushe kubonyeza alama yako neno subscribe ili usipitwe na habari zetu kila siku. Asante sana kwa kuendelea kuwa nami.